Voice Kitaa TV leo nimeamua ama tumeamua kuweza kukuletea orodha ya baadhi ya viongozi wa Yanga na mambo ambayo waliweza kuyafanya kwenye uongozi wao na kuweza kuifanya Yanga kuweza kuendelea kubaki kuwa moja kati ya timu bora sana na timu yenye jina kubwa Afrika Mashariki na Kati. Je, ni kina nani? Kisikiliza kupitia hapo Voice Kitaa TV, jiunge na mimi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeze alama ya kengele ambayo itakuwezesha wewe kuweza kupata notification kila ambapo utakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu kupitia hapa Voice Kitaa TV, kupitia kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia, basi utaweza kutaarifiwa. Ninayo orodha ya baadhi ya viongozi ambao walishawahi kupita na nitakutajia pia viongozi ambao wapo na wameweza kusema naweza kusema kwamba wamefanikisha Yanga kuweza kuifikisha sehemu ambayo ipo mpaka sasa hivi, lakini pia kuifanya Yanga kuendelea kuwa na jina kubwa Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla, naweza kusema hivyo. Miongoni mwa majina ambayo lazima yatatajwa kwenye viongozi ambao wameshawahi kupita Yanga ni pamoja na jina la Abasi Tarimba. Yeye ameshawahi kushika nafasi mbalimbali ndani ya Yanga, lakini mwaka 1998 wakati Yanga inafuzu hatua ya makundi klabu bingwa Afrika, kwa sasa inaitwa ligi ya mabingwa, katika mapinduzi ya timu hiyo walipomtoa madarakani Rashidi Ngozoma Matunda na Rashidi Mzimba kuingia madarakani. Yanga iliyotoka kuifunga timu ngumu ya Kofi ya Ethiopia kwa jumla ya mabao 6-2 na kuweza kutinga hatua hiyo. Baadaye klabu hiyo iliingia katika mgogoro mkubwa baina ya wanachama na uongozi ambao ulikuwa madarakani chini ya Rashidi Ngozoma Matunda. Lakini mgogoro huo ambao uliathiri kwa kiwango kikubwa kwenye klabu ya Yanga, kwani ilifanya vibaya mno katika hatua hiyo. Wakati huo Yanga ilikuwa ikinolewa na Tito Mwavulanda ambaye alikuwa akisaidiana na Fred Felix Minziro, na baada ya kuweza kufuzu alipigwa chini na nafasi yake kuchukuliwa na Raul Jean Pierre Shungu wa Kongo, naizungumzia Zaire kipindi hicho, aliyekuwa akikinoa kikosi cha Rayon aliyetolewa na Yanga katika mzunguko wa kwanza. Katika mchezo wa kwanza Yanga ambayo ilifungwa mabao 6-0 na Raja Casablanca ya nchini Morocco, kisha mabao 3-0 na ASEC Mimosas ya Ivory Coast, na baadaye ilipokea kichapo cha mabao 4-0 kutoka kwa Manning Rangers ya Afrika ya Kusini. Timu hizo ziliporudiana, Yanga ilifungwa mabao 2-1 na ASEC Mimosas katika mchezo wa marudiano na kutoa sare ya kufungana bao 1-1 na Manning Rangers, kisha sare ya mabao 3-3 na Raja Casablanca nchini Morocco. Lakini sababu kubwa ya wanachama kuchukua uongozi, kuchukia uongozi wa Matunda, hata hivyo Tarimba akapewa jukumu la kukaimu nafasi ya kuongoza jahazi la Yanga hadi mwaka 1999 wanachukua ubingwa kule kwenye Uganda kwenye kombe la Afrika Mashariki na Kati. Hata hivyo hakudumu sana, kwani baada ya hapo nafasi yake ikachukuliwa na Mbaraka Igangula. Baada ya Igangula, Yanga haikutulia, kwani walipata viongozi kadhaa wa kukaimu nafasi hiyo hadi pale alipochaguliwa Madega. Zaidi ya miaka 7 Yanga iliyokuwa katika mgogoro hadi mwaka 2006 ambapo Yusufu Manji alipofika kuweza kuwaunga Yanga na kufuta tofauti zao na kwenda katika uchaguzi ambao ulimweka madarakani Imani Madega. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2007. Imani Madega akachukua nafasi. Moja ya vitu ambavyo anakumbukwa ni kuhusu misimamo yake tangu aingie madarakani Mei 30 mwaka 2007. Aliweza kuzungumzia swala la Mrisho Ngassa kwenda Norway kujiunga na timu ya Loveham, lakini pia alisimamisha na alisimamia swala la soka kwa vijana, akaamini ndio msingi wa kujenga Yanga imara kwa siku za mbele na kuweza kutengeneza wachezaji ambao watakuwa ni kizazi kijacho. Na baada ya kuwasili tu kocha Siko Njov wa Sudani ambaye alikuwa pia ni Mserbia alikuwa akifanya chini ya Imani Madega. Lakini baadaye alikuja Lloyd Nchunga ambaye Mei mwaka 2012 alitangaza kujiuzulu nafasi yake na kwa shangwe kwa namna fulani kwa baraza la wazee wa Yanga ambalo karibu mwezi mzima lilikuwa likimshikia bango aachie madaraka kwa madai ya timu hiyo kufanya vibaya katika ligi kuu Tanzania bara, ambapo Yanga ilimaliza katika nafasi ya tatu. Baadhi ya mafanikio ambayo uongozi wake uliyapata tangu aingie madarakani Julai 2010 ni pamoja na ngao ya hisani mwaka 2010, ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara mwaka 2010 na 2011, ubingwa wa kombe la Kagame mwaka 2011. Nchunga ambaye kitaalamu ni mwanasheria, moja ya vitu ambavyo vilivuruga uongozi wake ni pamoja na kuwepo kwa kitu kilichodaiwa ni usaliti, wachezaji kudai mishahara na posho. Katika uchaguzi wa mwaka 2010 nafasi yake nafasi ya makamu mwenyekiti ilienda kwa Davis Mosha. Ujumbe wa kamati ya utendaji akawa ni Ali Maya, Mzee Yusufu, lakini Sara Ramadhani, Tito Osoro, Mohamed Binda pamoja na Charles. Baada ya hapo aliingia Yusufu Manji ama alikuja Yusufu Manji ambaye yeye aliingia madarakani mwaka 2012 kwa kupata kura 1876 sawa na asilimia 97.0, akawa watupa mbali John Jembele na Edgar Chibura, huku nafasi ya makamu ikienda kwa Clement Sanga aliyevuna kura 1948 sawa na asilimia 62.6 na kuwagalagaza Yono Esi Kavela, Ayubu Nyenzi. Safu ya wajumbe iliundwa na Abdallah bin Klebu, Moses Katabaro, Aaron Nyanda pamoja na George Manyama. Katika uchaguzi wa pili Juni 11, 2016 katika ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam na kutangazwa siku ya pili, Manji alipata ushindi mkubwa kwa kupata kura 1468 huku Sanga akishika kwa jumla ya kura 1428 kati ya kura 1508 zilizopigwa na wapinzani wake. Titus Osoro akapata kura 80. Moja ya mambo ambayo yatakumbukwa kwenye uongozi na wanachama ni ile jeuri aliyokuwa nayo Mwanajangwani, hasa kwa kufanya usajili wa mchezaji yeyote waliokuwa wanamtaka na kubeba ubingwa wa ligi kuu mara tatu, pia kushiriki mashindano ya Kafu kuanzia mwaka 2012 hadi 2017. Yanga ilibeba ubingwa wa ligi kuu mara 4 msimu 2012 na 2013, msimu 2014, 2015, 2015, 2016, 16 na 2017 na kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho na barani Afrika mwaka 2006. Na sasa tunavyozungumza yuko Dr. Mshindo Msolla ambaye alichaguliwa kwenye uchaguzi mkuu ambao ulifanyika Mei 5 mwaka huu 2019, katika uchaguzi ambao ulikuwa na changamoto nyingi licha ya kufanyika, lakini ulihairishwa mara nyingi na hata baadhi ya wanachama kwenda mahakamani kupata ufafanuzi wa kisheria. Msolla alichaguliwa kwa kishindo kuwa mwenyekiti wa klabu hiyo akipata kura 1276 kati ya kura 1341 zilizopigwa katika bwalo la maofisa wa polisi, nazungumzia pale Oysterbay. Msolla alimwaga mpinzani wake Jonas Tibo Roha aliyepata kura 60 huku kura 5 zikiharibika baada ya kuchaguliwa. Msolla aliwahi kusema hivi: deni kubwa kwa mwanachama ama kwa wanachama wa Yanga baada ya kuchaguliwa kuvunja makundi na kuyaweka mambo hayo pembeni na kuijenga Yanga. Na makamu mwenyekiti akawa ni Fredrick ama ni Fredrick Mwakalebela mpaka sasa, ambaye yeye aliibuka kidedea kwa kura 1206 akiwapiku Chota Magege aliyepata kura 12, Tito Osoro aliyepata kura 17, Yono Kavela aliyepata kura 31 pamoja na Janet Mbene aliyepata kura 64. Hiyo ni orodha ya baadhi tu ya watu na viongozi ambao wameshawahi kupita kwenye kikosi cha Yanga, na pia wanatajwa kwamba ni baadhi ya watu ambao wameweza kuifikisha Yanga hapo ilipo mpaka sasa. Una maoni yote juu ya hili basi yaandike, mimi nitapitia na nitayafanyia kazi, na kutakia wakati mwema. Asante kwa kuichagua na kuifuatilia Voice Kitaa TV.